Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ostaz Juma na Msoma pamoja na Maulidi Kitenge. Vile vile ameweza kuongelea watu ambao Diamond aliweza kuwachukua na kuwapeleka Katari. Ni video ambayo ni ya Maulidi Kitenge ikimuonyesha yupo Katari akienjoy maisha kule, na Ostaz Juma bana akapiga dongo kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba unajifanya una pesa wakati uliwapeleka machawa na wewe mwenyewe mkafikia sehemu ambazo ni loko sana, ni sehemu ambazo ni za kawaida mno, yani wanaishi wale watu ambao hawana pesa. Lakini ukimwangalia Maulidi Kitenge anaishi sehemu ambazo ni kraski, sehemu ambazo wanaishi matajiri, anapita sehemu ambazo wanapita matajiri wengine. Ni Ostaz Juma na Msoma ni mtu ambaye yeye siku zote ni mzee wa kuwakandia watu ambao wako chini ya WCB, watu ambao wanamshabikia Diamond Platnumz. Umeona? Kwa hiyo anakwambia Diamond alienda Qatar lakini hakuwa na pesa. Hakuwa na pesa, ndio maana alikaa siku mbili akarudi, na wale wapeleka hawakwenda sehemu zile ambazo ni za starehe, sehemu ambazo ni za kuenjoy, za kula bata. Aliwapeleka kwenda kupiga tu picha kwenye ngamia kwa sababu pesa ilikuwa haitoshi. Sasa Ostaz Juma bana akaweza kuposti video ya kwake Maulidi Kitenge, hebu tuiangalie kwanza hapo, afu akarusha vijembe kwenda kwa upande wa pili ambao ni upande wa kina Diamond Platnumz. Hebu tuangalie kwanza video, afu tuone pia aliandika nini huyu hapa Ostaz Juma na Msoma.
Bwana, ndio raha hizi za Qatar, mbali ya kuangalia soka, lakini pia unafanya mambo ya kitalii kidogo. Ndio raha za Qatar. Wakati tunasubiri subiri soka, na mambo mengine haya yanaendelea. Kombe la dunia Qatar, jamaa wamejipanga hawa. Kula raha.
Kapita kuangalia video, akaja kusema kwamba machawa wa Dynamo na yeye mwenyewe hawakuwa na hela ya kufika maeneo kama haya. Machawa wa Dynamo na yeye mwenyewe hawakuwa na pesa ya kufika maeneo kama haya. Waliambulia kupiga picha na ngamia tu. Alafu akacheka kwa dharau akasema, Maukite Maulidi Kitenge ndiye anayejua kula bata bwana. Huyu ndio Maulidi Kitenge, anaonyesha sehemu za raha zaidi ndani ya mji wa Katari, mahali ambapo chawa wa Dynamo na yeye mwenyewe hawakuwa na uwezo wa kufika sehemu kama hizi kwa sababu hawakuwa na pesa. Kwa manake Maulidi ana pesa kuliko Diamond Platnumz kulingana na maelezo ya huyu mwamba Ostaz Juma na Msoma. Lakini Maulidi alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi kwenye kipindi cha Sports Arena, alikuwa pale mtangazaji wa Wasafi, manake alikuwa analipwa mshahara na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama Diamond alikuwa ni bosi wake, kwamba bosi anaweza kuwa anazidiwa pesa na mfanyakazi, inawezekana hiyo kitu hiyo. Inawezekana kama bosi akawa na pesa ndogo kuliko mfanyakazi, japokuwa hizo mambo zipo, lakini ni wachache sana. Kwa hiyo anaamini kwamba Diamond hakufika sehemu za starehe, akafika sehemu ambazo ni za gharama, sehemu ambazo ni classic, kwa sababu hakuwa na pesa. Angekuwa na pesa angeweza kuwapeleka machawa wake kina Baba Levo pamoja na Mwijaku. Kwa hiyo hakuwa na pesa, ndio maana akisha tu sehemu ambazo ni za kawaida mno. Kwa akasema kwamba utakufa mapema swaini wewe mjinga mkubwa. Unasema mbona Baba Levo alifika hapo na video zipo mzee, unaziweka vibaya wewe. Baba Levo alifika kabisa na akaenjoy. Diamond akoswe hela ya kuenda sehemu kama hiyo, acha kumvunjia heshima. Diamond ana pesa nyingi sana, anaweza kukulisha wewe, akakutunza wewe kizazi chako chote mpaka vitukuu vyako. Pesa alizonazo Diamond, acha kumlinganisha na wajinga wenzako. Wanasema mbona Baba Levo alifika hapo na video zipo. Wanasema kwamba huyu jamaa hamjamjua tu, huyu ni Team WCB, anamfuatilia Diamond kwa kila kitu ambacho anakifanya. Kifupi nimeshamfuatilia nikagundua huyu ni upande wa WCB kabisa. Wanasema ni Katari sio Katari, mbona huachi hayo mambo, kwani umekuwaje wewe? Wanasema acha uboya, kupanda hicho kiboti ni sawa na 7,000 ya Kitanzania. Sasa kimshindaje Diamond? Huko ni sehemu za kimaskini, ndio maana Diamond hakwenda. Kwamba hizo sehemu ni loko sana, ndio maana Diamond hakwenda.
Nasema ungejua Katari hii posti ungeposti, maana hapo ni vilago. Kupanda hilo boti ni 10,000, pesa ambayo chipsi kuku hupati ukiwa Bongo. Ni 10 kali, sijui 10 QR, sijaelewa ni nini. Wasema we mwenyewe ni chawa tu, huna akili. Hasa hiyo sehemu nayo ni ya kumwongelea Diamond aende. Hiyo ni sehemu loko sana, wanaenda watu ambao hawana pesa. Wewe unamuona Maulidi kwenye boti hiyo, unahisi kama vile anaenjoy sana maisha. Hiyo ni sehemu ya kawaida mno, na watu wanaenda pale ni wa kawaida. Tushaenda sana sisi ambao tuko huku Katari. Nasema hiyo inaitwa anasema kwamba hiyo inaitwa Villagio. Nishapanda hicho kidau kwenye mnara, wapo hapo kila kitu umo kwenye hilo jumba, ukifanya mzaa unapotea. Wanasema kwamba bro, wewe ni mtu mzima, umeshazeeka, jitahidi mambo unayofanya endane na umri wako. Chuki ulionayo haikusaidii chochote. Ni bora ungejikita kwenye vitu ambavyo ni vya msingi na sio kuendekeza chuki ambazo hazijengi wala hazina maana. Wasema wa Tanzania sisi, mtu kafanya anavyojisikia, sisi tunalaumu eti bei rahisi, mbona hujapanda wewe? Nasema welcome Villagio Mo Katari, utakufa kwa kuhusuda umbwa wewe. Mema yako yote yanateketea kwa sababu ya kuwa na chuki na watu ambao wamekuzidi kila kitu. Kwamba unatenda mema mengi, lakini mwisho wa siku yanakuja kuteketea kwa sababu unakuwa unachukia watu ambao wamekuzidi kila kitu. Unakuwa na chuki na watu ambao hata hawajakukosea. Wanasema kwamba mpuzi wewe, wanasema kwamba wewe ni mjinga sana, hawajafika hata hapo Villagio Mo. Lakini hapo Diamond asingeenda kwa sababu ni sehemu ya kawaida sana, alafu pesa yake ni hela ndogo sana kwenda hapo, ni kama vile shilingi 8,000 ya Kitanzania. Hapo ni mall, wanajiita Villagio. Kupanda hilo ni dau la QR 10. Hayo mawingu yasikuchanganye, hiyo ni rangi tu, yaani hapo unapiga picha muda wowote bure. Kwa hiyo wewe umechanganyikiwa. Wasema kupanda hapo ni riali 10 tu kupanda, acha uboya. Diamond ashindwe kulipia hapo? Au unamuona Diamond ni kama babako eti unamuona kama vile hana pesa kama wewe? Diamond ni mtu mwingine kabisa. Hapo issue ni ndogo sana, tatizo ushamba tu ndio unakusumbua. Kwa maana yake kwa wale ambao wako kwa Qatar wanakwambia kupanda hapo ni bei ndogo sana, lakini Ustaz Juma na Msoma kapagawa na mawingu mawingu ambayo anayaona hapo, lakini wanasema kama humo ni kwenye mall, kwa hiyo ukijichanganya unaweza kupotea. Kwa watu ambao washafika Qatar wanajaribu kumuelezea Ustaz Juma na Msoma na wanamwambia kwamba hapo sio pesa nyingi sana, ni pesa ndogo sana, ni rial 10 ambao wanasema kwamba wengine ni kama vile shilingi 7,000 ya Tanzania. Wanasema kwani shida yako nini kwa Diamond? Wanasema Ustaz Juma, wewe umefika wapi na ndo kazi yako kuwasifia wanaume wenzako, huna chochote, huna hela, yani upo upo tu, imradi siku iende. Wanasema kwamba riali 10 tu unapanda, acha ushamba. Tatizo haujui hata ni sehemu gani, ndio maana unakurupuka kuongea vitu ambavyo hata huvielewi, vinamaanisha nini. Mjinga mkubwa wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini mimi napita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kuona taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema na subscribe, kutoka alama kengele, gusa mara moja hapo na comment on notification.